Name Director Shadeah from Green City. Leo nipo na footage ya Red Komodo 6K kwa mara nyingine tena. Footage hii imeshutiwa Lagos, Nigeria na director alikuwa Director Nkeng Stephens. Sasa leo nitawaonyesha jinsi gani ya kufanya brown skin kwenye footage yako. Footage yangu ilikuwa hivi kama unavyoiona flat, then after yangu ikaja ikawa brown skin. Nitawaonyesha njia ambazo nilitumia mpaka nikapata hiyo brown skin. Footage yetu ilikuwa hivi. Then baada ya kufanya color ikaja ikawa hivi. Nadhani mnaona, eh? Before then after. Nilichokifanya, ngoja tuzime niwaonyeshe njia ambazo nilizitumia. Nilichokifanya nika apply CST yangu ambayo ni color space transform, input color space, nikaweka red wide gamut RGB, then input gamma nikaweka red log 3G10, then kwenye output color space siku apply chochote, japokuwa hapa huwa tunaweka Rec 709. Nadhani unaona matokeo yake, ila mimi sikuitumia kutokana na kitu ambacho nakihitaji, kwa hiyo sikuiweka. Then output gamma nikaweka Rec 7 Cineon film log, kwa sababu unahitaji kutumia film log ambazo hizi ni lati za ambazo zipo kwenye DaVinci, hizi zote ni 709. Kwa kama unahitaji kutumia look ni lazima uweke Cineon film log, ndio inakupa matokeo mazuri. Kama unahitaji kutumia film look, basi hakikisha kwenye color space transform yako kwenye output gamma hakikisha unaweka Cineon film log. Kwa hiyo ukiapply hizi look zako matokeo yanakuwa mazuri. Ngoja niwaonyeshe mfano. Labda hapa kwenye output gamma naenda na apply gamma 2.4. Then naweka node ya dharura. Haya, na apply hapa look zangu. Nadhani unaona matokeo yanavyokuwa mabaya, sababu hizi ni Rec 709, lazima ikugee matokeo mabaya. Na ndio maana nikasema hapa kwenye output gamma weka Cineon film log. Haya, naweka film log yangu, tafuta then na apply. Hii naifuta ambayo nilitumia mwanzo. Baada ya tuendelee na somo letu. Baada ya kuweka mimi CST yangu, then nika apply mimi Rec 709 yangu hizi film log, nadhani matokeo yakaja haya hapa. Nadhani mnaona footage yangu haina quality sana, kwa maana unaona kama kuna viparticles fulani vimetokea, vichenga fulani kwenye background yangu. Baada ya kuapply Rec 709 yangu ambayo ni hii film look ambayo nilikuwa nimewaelekeza, ni hii Rec 709 Kodak 2383 D55. Hiyo ndo ambayo nimeitumia. Baada ya kuapply Rec 709 yangu nikaenda ku apply exposure kupunguza mwanga ambao umeappear. Then nikaenda nikaweka contrast yangu nika apply. Baada ya kuweka contrast yangu nilitumia kwenye curve ya, licha ya kuwa kwenye wheels yangu kuna contrast, lakini sikuitumia, niliamua kutumia curve ili nipate contrast. Kwa hiyo sio lazima utumie contrast ambayo ipo kwenye wheels, pia kwenye curve una uwezo wa kupata contrast. Nika apply mimi contrast yangu nika mpaka sehemu ambapo nilikuwa naona hapo inanitosha. Then nika apply saturation yangu. Saturation yangu nika apply hapo, nika apply saturation yangu. Baada ya hapo nikaweka balance yangu ambayo ni hii kwa ajili ya nikatumia UVS sat kupunguza kidogo hiyo cyan yangu hapo kwenye background. Then nika apply outside kwa ajili ya kupop hiyo blue yangu. Nilichokifanya nikaenda nika qualify hapa, nika qualify picha yangu kama unavyoiona kupitia qualifier HSL. Then nikaenda kwenye gamma nika push magenta, then kwenye gain nikashusha kwenye green, then nikapata blue yangu hiyo hapo ambayo naiona hapa. Baada ya hapo nikaenda kwenye HSL adjust, nikapandisha mwanga kwenye curve yangu, nika adjust. Hapa nilichokifanya ndugu zangu ni huwa na trick moja ambayo huwa na apply. Twende hapa blue, naipandisha hapa, nadhani mnaona inanigea blur fulani, ila ukishusha chini unapata sharpen, ila huwa napandisha hapa, then na right click kwenye mouse, naenda kwenye composite mode na apply screen, ndio unapata huu mwanga unarudi wote. Picha yangu naona ilikuwa imekuwa na mwanga hafifu, lakini ikapandisha mwanga. Then nika adjust hizi curve zangu kwa ajili mwanga ulikuwa juu sana, nika adjust nikapunguza kutokana na mimi ninavyoona hapa mwanga wangu umenitosha. Then huwa naishusha hii nairudisha. Kwa ajili ya nini napunguza? Sababu picha yangu inakuwa kwenye blur. Kwa naipunguza kidogo mpaka 55, 55, yes. Nadhani naona mwanga wangu umerudi. Baada ya hapo nika apply skin, nika qualify, nadhani unaona skin yangu ni hiyo, nika qualify, then nikaenda kwenye then nikaenda UVSU, nikachezea tuzi zangu ambazo ni red pamoja na yellow kwa adjust kupata hiyo brown skin yangu, nadhani naona. Baada ya hapo nika qualify hizi, nadhani mnaona kuna kama cheni kavaa hizi za Nigeria, nikaziqualify ili kuzipop. Nadhani mnaona nikizima hii before then ikaja after. Nika qualify kwa ajili ya kupop red ibaki kwenye ule wekundu wake ule ubaki kwenye wekundu halisia. Pamoja na lips pia zilikuwa ni nyekundu. Nika qualify then nikazipop kupitia UVS sat, nikazipandisha kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nikawasha look yangu ambayo niliingia kwenye wheels, then nika push lift kidogo kwenye red na gamma nikashusha kidogo kwenye kijani. Nadhani unaona picha yangu ikaja ikawa hivi baada ya brown skin, then nikaileta kidogo kwenye yellow. Baada ya hapo nika apply the band. Hii the band hata kwenye tutorial yetu ya mwanzo tuliielezea ni effect ya kufanyia smooth. Nika apply the band yangu then nikaseti hapo, ikanigea matokeo. Nadhani mnaona before after. Baada ya hapo nika apply highlight, kapunguza kidogo highlight, nadhani nikaweka mpaka 10. Pia hii node ya kwanza kwenye workflow yetu huwa inakuwaga ni hii hapa NL, ni kifupi cha noise. Sasa mimi nime apply sharpen kwa ajili ya, nadhani mwanzo niliwaambia footage yangu ilikuwa haina quality nzuri, then nikaingia hapa kwenye blur nikashusha huku chini ni sharpen, ilikuwa imezima juu blur, chini ni sharpen, nadhani mnaona hapo. Kwa hiyo nika apply sharpen yangu ili picha ikaze mpaka kwenye 45. Nadhani unaona picha yangu before after. Nadhani mnaona picha yetu. Nyanyue kidogo, sharpen 47, yes. Baada ya hapo nika apply noise reduction. Baada hapo nikaweka frame, nikaweka 3, then nikafuata beta. Nikazitoa noise. Nadhani unaona picha yangu ilikuwa ina tuchenga chenga fulani, lakini nilivyo apply noise zikaondoka. Yes guys, hivyo ndivyo nilifanya color yangu ya brown skin. Prosesi zake ndio hizo hapo guys. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya color ya brown skin, una uwezo wa kuchukua hii trick yangu ambayo nimeitumia, then ukaona matokeo kwenye footage yako. Hivyo ndio jinsi ya kufanya brown skin color kwenye footage yako. Kama unahitaji kufanya color aina hii, unaweza ukatumia hiyo trick yangu ambayo nimeitumia mimi, then ikakupa matokeo kwenye footage yako. Na pia kama mtu anahitaji plugin yoyote, ikiwa ni Dehancer, DCTL, Film Converter, Film Box, unaweza ukanicheki kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo chini. Na huu ndio mwisho wa tutorial yetu. Asanteni sana, tukutane kwenye tutorial zijazo. Asanteni.